Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Hivi ndivyo ambavyo imekuwa. Asante sana Mwalimu Mwankemwa kwa uwakilishi wako na maneno yako yamesikiwa. Sasa tunaenda katika hatua nyingine, nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mhadhiri mwingine kwa dakika 10.
Asante sana mwenyekiti mwenza Reverend Mwakatobola, nashukuru sana. Na hii ndio raha ya mjadala. Mtu anapopewa nafasi, hebu utumie vizuri sana katika kujenga hoja na kushawishi watu katika kile ambacho unachokiamini. Lakini siku zote mtu mwenye kuzungumza peke yake anazungumza peke yake. Sasa je, kwa upande wetu tunazungumziaje mada iliyokuwepo mbele? Je, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Ustadhi Shafi Shomari Pango SSP, naomba uende ukawakilishe kwa dakika 10 hizo ili uweze kuwafundisha waweze kujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, mimi nimekuja kufundisha kwa sababu mwalimu wangu Maulana ameshamaliza mada. Danieli amekuja amesema hakuna aya katika Qur'ani Muhammad mtume, wakati Maulana akatoa aya karibia 5 zinazoonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Danieli ni mwalimu. Alipopanda hapa nikashangazwa na ualimu wake. Hawa ndio walimu wanatufelishia watoto wetu. Cha kwanza Danieli akasema Bwana asifiwe. Kosa la kwanza kabisa. 20:11 Yohana.
Yohana
20:11.
20:11 anasema hivi:
Aha.
lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia.
20:11 Yohana.
20:11.
Nenda 17, Yesu akawatokea akawaambia amani.
20:17.
Aha.
Yesu akawaambia
Ndio. Aha.
20:19.
Aha.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa. Aha. Ndio. Nini? Yeye anasema Bwana asifiwe. She, soma Biblia bwana. Sio kuwapotosha potosha watu. Salamu tu inakushinda mada utaiweza?
Wapi sasa?
Yaani salamu tu imemshinda ya Yesu Bwana, mada ataiweza? Lakini pointi kubwa aliyozungumza anasema hatujajibu 4:79 Qur'ani. Naomba twende shule kidogo. Mungu anasema wa arsalna nasi rasula wakafa billahi shahida. Shida yake anasema Mungu anasema nasi tumekupelekwa kwa watu kuwa ni mtume, na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hawa nasi ni kina nani waliompeleka mpaka Mungu akawa shahidi? Si ndio kwa Kristo eh? Asante sana. Kwa hiyo tatizo waliokuwa nalo ni lile neno nasi. Kwa nini Mungu asiseme mimi, aseme nasi? Unaposema nasi unawakilisha kuna watu mbadala. Ili uwe wewe sharti useme mimi. Danieli, wewe mwalimu, unaweza ukasema nasi ikawa mimi. Kwa mfano, umeiona hii kofia hii, ukaniuliza Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia tunavaa watu kama sisi. Nenda kwenye duka ambalo wanachajisha simu, yuko mwanamume au dada peke yake ndani, lakini anaandika tunachajisha simu.
Simu. Hasemi ninachajisha simu. Danieli mwalimu wewe. Lakini kama maneno ya mtaani Biblia ilitumia Mwanzo 1:26 imprimatur.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndiyo Mungu anasema na tufanye, na tufanye, sio nifanye. Nenda ufafanuzi kaka kidogo.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi
Kwa nini Mungu Danieli anatumia wingi?
akisema tufanye
Akisema tufanye
badala ya kusema nifanye?
badala ya kusema nifanye. Biblia inasemaje? Jamani,
Si yupo Mungu mmoja tu?
si yupo Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili kueleza neno hili.
Biblia inasema kuna maana mbili ya kueleza neno hili. La kwanza, wataalamu wengine
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake, wafuasi wake wa mbinguni.
ni nini? Wengine, endelea.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya Biblia namna ya pili anasemaje?
kwamba usemi huo kwa wingi kusema tufanye ni usemi wa fumbo tu, wataka kutuonyesha utukufu,
Kwamba usemi huo Danieli kwa wingi, kwa kusema tufanye, si usemi wa fumbo tu. Unataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo, utajiri wake Mungu nini?
ukubwa, cheo, utajiri wake Mungu. Kwa Kiebrania tunasema Elohim.
Elohim. Danieli, Danieli, Danieli. Unafanya Wakristo hawajaenda shule hao? Unawafanya Wakristo hawajaenda shule, Majestic Plural hawajui? Kweli Wakristo kweli? Kweli? Akasema Mungu akawa shahidi. We Firdausi kila siku uje mwanangu. Akasema kuna watu wamempeleka, alafu Mungu akawa shahidi. Na maana Mungu alishuhudia tu. Jamani, Mungu anaweza kukupeleka na yeye mwenyewe akawa shahidi. Sio maneno yako 5:37 Yohana, ni maandiko tu, sinaga cha kucheza, maandiko tu.
Naam.
Ehe.
5:37 kitabu cha John inasema, naye Baba aliyenipeleka
Inasemaje? Ndio. Yesu anasema naye Mungu au naye Baba aliyenipeleka amefanyaje?
amenishuhudia.
Amenishuhudia. Yesu kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia. Danieli wapi wewe?
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala
Ndiyo kaka. Wala ndiyo
sura yake hamkuiona.
hamkuiona. Akasema Muhammad hajui siri. Jamani, kutojua siri za Mungu jamani, siri nyingine sio lazima zijulikane. Muhammad aliulizwa kiama, akasema aka mimi sijui kiama. Ndio hii unakuwa sio mtume kwa sababu hujui siri ya kiama. Yesu unajua. 24:36 Mathayo.
Naam, 24:36 kitabu cha Mathayo
Mimi nilikuwa namtaka Ndacha yule, kakimbia kaboronga hapa, kakimbia kamwachia shifa Danieli.
inasema, walakini habari ya siku ile
Aha. Yesu anasema, lakini habari ya siku ile kawaida,
na saa ile hakuna aijuaye,
Yesu anasema hakuna anayejua. Ehe.
hata malaika walio mbinguni
Ndi malaika wa mbinguni hawajui,
wala mwana,
Yesu mwenyewe hajui.
ila
Nani? Nani? Nani?
Baba peke yake.
Mungu peke yake. Sasa mleteni kazini, msiweke hapa, mimi anazichukua.
Naam.
Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala.
Danieli akaja kitu kimoja, namfundisha shule Danieli sasa. Akasema kuna kizazi cha Isiaka na Yakobo, akatoa aya inayopatikana katika 29:27 Qur'an. Alitoa hii aya. Jamani, sikilizeni Kiswahili kidogo hiki. Waislamu sikilizeni Kiswahili, mtaleta hela msiwe na wasiwasi. Sikilizeni kwanza Kiswahili. Mimi nawapeleka shule kwa Kiswahili. Ehe.
Naam, tatizo shule
Twende hapo 29:27. Ehe.
inasema, na tulimpa kumzaa Nabii Ishaqa.
Ndio. Jamani sikilizeni, ye Danieli alipita hapa, tukampa kumzaa Nabii Isihaka.
Lakini historia ukisoma nyuma inazungumzia Ibrahimu ndio aliyepewa akamzaa Isihaka. Endelea.
Na kumjukuu Nabii Yakubu,
Na kumjukuu Nabii Yakubu,
na tukauweka katika kizazi chake unabii.
Na tukaweka katika kizazi chake. Kizazi chake sio cha Isihaka, sio cha Yakobo, ni kizazi cha Ibrahimu kikapewa unabii. Kizazi cha Ibrahimu ni nani na nani? Wakati wa kwanza 1:28.
Na wana wa Ibrahimu
Na wana wa Ibrahimu kizazi chao,
ni Isaka na Ishmaeli.
Isaka na nani? Na Ismaili. Kwa hiyo ndani ya Isaka na Ismaili wametoka nani? Na Muhammad katoka kwa nani? Na kwa hiyo naye ni wewe umesoma wapi Danieli? Ndacha kakuachia mzigo mkubwa wewe. Mimi Kiswahili tu, Kiswahili tu, sina maneno mengi. Nawafundisha hawa hawaelewi wanachosomeshwa. Maulana katoka, Mungu gani mnayemtangaza kampa utume? Muhammad mmemkataa. Waislamu nazungumza Kiswahili kidogo, dakika tatu hizi nazungumza Kiswahili. Utume uko hivi, swahibu risala, kuna mtu aliyepewa utume na arrisala na utume. Arsala yursilu arsilu irsalan. Aliyetoa utume ni Mungu, aliyechukua utume kwa huyo Muhammad ni Jibrilu, aliyepewa utume ni Muhammad, aliyefikishiwa utume ni watu. Maisha muda.
Muda umekwisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Chukua nafasi hii kumrejeshea microphone mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kuingia kwenye kipindi cha maswali na majibu. Swali litaulizwa dakika 3 na litajibiwa kwa dakika 5. Tufanyeni haraka haraka kutokana na muda wetu tuliokuwa nao. Karibu mwenyekiti mwenza.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naam, sasa tumefikia mahali pa kuweza kuulizana maswali. Tutakuwa na swali kutoka upande wa Wakristo, na swali hili la kwanza linaletwa na Mwalimu Ndacha. Nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa ajili ya swali kwa dakika 3. Bwana Yesu apewe sifa.
Haya, kwanza Shafii, kwanza wewe ulibaki hapo dakika 20, nilitaka unyanyuke, lakini ukajificha na hapo nyuma ukaja dakika 10. Lakini naomba kama itawezekana kwa mjadala huu uje mapema, usichelewe. Hapa paka kieleweke. Kwanza wewe Shafii, kwanza nimegundua hata Kiswahili hujui, na nataka nikufundishe sasa. Sikia, tulia hapo sasa. Na hapa lazima utajibu swali Shafii, na ukinyanyua mwalimu nyanyue Shafii hajajibu hii swali. Unasikia wewe kijana eh? 479 Qur'ani. Hapo ndio unajibu.
Inasema
Usituletee karibandika hapa.
wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu,
Twende. Sikiliza sasa, kulingana na Kiswahili ya Shafii hapa anatuambiaje? Sikiliza, wema uliokufikia.
unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
Twende. Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya hayo hata yakakufika hayo, nasi
Twende. Sikiliza hapa ndio swali linakuja. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
kwanza, hiyo ni wa kwanza huyo ameongea. Sasa kulingana na Shafii ni Mungu. Sasa Mungu ndiye anasema nasi. Kulingana na Shafii ni Mwenyezi Mungu anasema nasi. Aendelea
na Mwenyezi
ati nini?
Mungu ni shahidi wa kutosha
Kwa hivyo nasi tumekupeleka kwa watu kuwa nini?
kuwa mtume,
Na kuna Mwenyezi Mungu ni, na kuna waliofanyaje?
ni shahidi waliompeleka.
Sasa mimi nauliza Shafii, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Swali langu, hawa nasi waliomtuma Muhammadi na Mwenyezi Mungu akawa shahidi ni akina nani? Hiyo ndio swali. Wakristo, umesikia swali?
Mumesikia aya? Aya ina mambo mangapi?
Mawili,
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa na Mwenyezi Mungu ni.
kuwa mtume ni shahidi,
Kwa hivyo Mungu alikuwa shahidi.
shahidi Muhammadi.
Kuna nasi walituma nani? Hawa nasi ni akina nani? Ukakuja ujibu wewe. Na wacha niwaambie kitu moja, wenyekiti. Hawa walimu wa Kiislamu wakathubutu wakaja saa 9 kama tulivyoahidiana, kama hawa hatutawabatiza, mniulize. Kichaka ya kujificha tu ni kuchelewa, hiyo tu. Muje mapema saa 9 muwe hapa, patajibika hapo. Sasa swali yangu na muda umeisha. Swali yangu nafikiri inaeleweka, naomba jibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.